Ameongea kile ambaye anaambiwa kwa msikiti, hana shida huyu. Ni vile nasikiaga wakisema. Sasa sikiliza, sasa umekuja hapa kwenye elimu. Hiyo paga utaweka kwa shingo, huyo mtu alikuwa anaua baba yako, ndio upate faida gani? Sasa sisi kwa nini tunafurahia msalaba? Kwa sababu msalaba ulikuwa na faida gani? Wakorintho wa kwanza 15:3 ya kwanza hiyo.
Wakorintho wa kwanza 15:3.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 15 aya yake ya 3 inasema hivi: kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
Twende. Inasemaje? Ehe. Maliza. Kama kumbe kile faida yetu ya kifo cha Yesu ni kwa sababu alikufia nini?
Dhambi zetu.
Basi sasa hatuwezi sahau hiyo. Hiyo hatuwezi sahau, maana msalabani kuna faida ya Yesu aliyekufia dhambi zetu. Sasa narudi kwa mwenzako huyu Yariti. Yariti alikuja akarudia andiko langu la 10:17. Yesu anasema nautoa uhai wangu. Anamalizia kusema agizo hili nimelitoa kwa Baba. Sasa anasema Yesu alijiua. Mimi nauliza Allah, kuna mtu anaweza jiua? Qurani 3:145. Mimi nitawagonganisha tu na Qurani. Boom boom hapa. Mimi kazi yangu ni kuwagonganisha na Qurani. Twende.
3:145. Na nafsi yoyote
Sikiliza, Allah anasema na nafsi yoyote.
haitaweza kufa ila kwa amri ya Allah,
Kumbe hakuna mtu anaweza kufa isipokuwa amri ya nani?
ya Allah,
Kwa hivyo Yesu alikufa kwa amri ya nani?
ya Allah.
Meza hiyo. Akaja akasema, hey, unajua Yesu aliomba na aliomba na maombi yake ikasikiwa. Ungeuliza Yesu aliombaje? Sasa mimi nakupeleka kwa maombi ya Yesu na kujibiwa kwa maombi ya Yesu. 26:39 Mathayo.
26
Na huyu mzee atabatizwa muda usio mrefu.
26:39.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 39 yake inasema hivi, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakin si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Changamka haraka haraka. Akaombaje? Akisemaje? Baba, maliza. Kumbe Yesu aliomba kikombe kimwepuke na sio atakavyo, bali vile Mungu anataka.
Ndiyo anavyotaka.
Sasa tunauliza Mungu, ulitaka Yesu akunywea kikombe ama ulitaka umuondolee kikombe? Yohana 18:11.
18 inasema hivi,
11 wana. Sasa maombi ya Yesu ilisikiwa, ni kweli. Ilisikiwa, akajibiwaje? Soma andiko.
inasema katika 18:11 kitabu ni cha Yohana.
Soma andiko.
Nimefika mahali hapo, inasema basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake.
Inasemaje? Akamwambiaje? Rudisha upanga alani mwake. Je,
Kikombe alichonipa Baba
kikombe alichonipa Baba?
mimi nisikinyweye
Kumbe kikombe Yesu alipewa na nani?
na Mungu.
Sasa kuja utuambie hiyo kikombe ilikuwa ya uji ama ilikuwa ni kifo? Sasa kule kwenye Waibrania anasema alisikilizwa kwa vile anavyokuwa ni anamtii Mungu. Enda huko Waibrania 5:7.
Inasema hivi katika 5:7 kitabu ni cha Waebrania. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa
Na kumtoa katika nini?
na kumwokoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Maliza. Maliza.
Na ingawa ni mwana,
Na ikawa Yesu ni mwana wa Mungu,
alijifunza kutii kwa
alijifunza kutii kwa mateso.
mateso hayo yaliyompata na mateso.
Kumbe alipatwa na nini? Sasa kuja tuambie hiyo mateso ilimpata akinywa uji ama akisulubiwa. Mwalimu wangu akaja akasema hapana, ala sio yeye alimuua Yesu.
Niko
Yaani hao Waislamu mnasomeaga nje ya msikiti ama ndani? Qurani 3:55 baruani.
mwalimu Ibn Kathir amewekaweka vitu vitu,
3:55 baruani. Hebu enda kwenye Ibn Kathir, hawa sasa Kiarabu anajuaje?
nilifikiria ni msomi, kumbe empty.
Hamna kitu. Enda hiyo kwa Ibn Kathir kwanza.
Inasema hivi, waqala Ishaqa,
Hebu sikilizeni Waislamu,
na anasema Ishaqa Ibn Bashar, mtoto wa Bashar, an Idris, kutoka kwa Idris, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu
Twende. Twende.
Nasema akasema eti nimeongeza, mbona haukusoma hapo ungejifuna?
Ende usome hapo, wewe ni kidume. Hawa wafukuzeni kwa msikiti. Dakika moja eh? Haya.